Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana. Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tupo katika jamaati ya Kisesa na pia tupo kwa ajili ya kambi hapa. Mbele yenu nipo na mwanafunzi hapa, atajitambulisha alipotokea pamoja na majina yake.
Majina naitwa Amiri Kilu kutokea Thailand Tobo.
Swali linasema kwamba uchaguzi wa khalifa wa nne radhiallahu anhu ulifanyika lini?
Tarehe 10 Juni mwaka 1982.
Nani alichaguliwa kuwa Khalifatul Masihi wa nne?
Hazrat Mirza Tahir Ahmad
Uchaguzi wa Khalifatul Masihi wa nne radhiallahu anhu ulifanyika wapi?
katika Masjidi Mbaraka Rabwa.
Hadhrat Mirza Tahir Ahmad radhiallahu anhu alizaliwa lini?
Tarehe 18 Disemba mwaka 1928
Hadhrat Mirza Tahir Ahmad radhiallahu anhu alizaliwa wapi?
mjini Kadiani.
Eleza majina ya baba yake Hadhrat Mirza Tahir Ahmad radhiallahu anhu.
Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad,
Eleza majina ya mama yake Hadhrat Mirza Tahir Ahmad radhiallahu anhu.
Mariam Saida Begum.
Mnamo tarehe 13 Juni 1982 Hadhrat Khalifatul Masihi wa nne radhiallahu anhu aliwatolea wanajumuiya ujumbe wake wa kwanza kimaandishi. Kwa kusudio gani?
Alitoa ujumbe wake wa kwanza wa kimaandishi akiwaelekeza Waislamu wa Ahmadiyya Waislamu kuwaombea dua wa Palestina wanaodhulumiwa.
Hadhrat Khalifatul Masihi wa nne radhiallahu anhu alitembelea Ulaya mnamo 28 Julai 1982. Alizuru nchi zipi?
Norway, Jerumani, Hispania, Scotland Magharibi, Uingereza na kadhalika.
Hadhrat Khalifatul Masihi Rabi radhiallahu anhu katika ziara alitembelea Hispania. Alifungua nini mnamo 10 Septemba 1982?
Alifungua msikiti uliojengwa kabla ya miaka 700 unaoitwa Masjid Bisharat wa Hispania.
Katika mji gani uliopo Masjidi Bisharati Hispania?
Pedro Abadi.
Lini Hudhur alizuru nchi za mashariki ya mbali na Australia mara ya kwanza?
Tangu 22 Agosti 1983 hadi 13 Oktoba 1983.
Naam. Mnamo 26 Aprili 1984 Rais wa Pakistani Zia Haq aliunda sheria dhidi ya Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Eleza kwa ufupi.
Kwa mujibu wa sheria hii, Waislamu wa Ahmadiyya walikatazwa kutumia baadhi ya istilahi za Kiislamu na kufanya mahubiri.
Lini Khalifatul Masihi wa nne radhiallahu anhu alihamia London kutoka Pakistani?
18 Juni 1982.
Kwa sababu gani Khalifatul Masihi wa nne alihamia London kutoka Rabwa Pakistani?
Kwa sababu ya sheria dhidi ya Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, kwani nchini Pakistani ilikuwa ni hali ngumu kutekeleza majukumu yake.
Sawa. Tarehe 28 Aprili 1984 Khalifatul Masih wa nne alitoa hotuba yake ya mwisho mjini Rabwa. Hiyo hotuba aliyotoa wapi?
Alitoa katika Masjidi Mubaraka Rabwa, Pakistan.
Tokea 20 Julai 1984 hadi 17 Mei 1985 Khalifa wa nne alianza kufululiza kutoa hotuba hizo. Hotuba zilikuwa zinahusu nini?
Hotuba hizo zilikuwa zinahusu sheria kali iliyowekwa dhidi ya jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya.
Hotuba zilizohusiana na taarifa rasmi ya serikali ya Pakistani iliyotolewa dhidi ya Ahmadiyya baadaye zilichapishwa katika sura ya kitabu. Kile kitabu kinaitwaje?
Sahaka al-Batil,
Nini maana ya Zahaqa al-Batil?
batili imetoweka.
Ni idara ipi ya ulimwengu iliyosema kwamba sheria hiyo dhidi ya Uislamu wa Ahmadiyya ni kinyume na haki za kibinadamu?
Umoja wa Mataifa.
Tarehe 25 Oktoba 1985, awamu ya 4, Daftari Chahrum ya Tahrik Jadidi ilianzishwa na nani alianzisha?
Khalifa wa nne ndio alianzisha Tahriki Jadidi awamu ya nne
Jenerali Zia-ul-Haq aliyeunda sheria dhidi ya Jumuiya ya Uislamu wa Ahmadiyya aliangamia lini na jinsi gani?
tarehe
Aliangamia tarehe 17 Agosti.
17 Agosti, wakati ndege yake ililipuka angani.
Sawa. Taja jina la Muahmadia wa kwanza ambaye alikuwa rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na rais Mahakama ya Kimataifa ya Haki.
Dr. Muzaffar Ahmad.
Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tulipopawa lakini kila mmoja aona, kila pande duniani uchafu umejazana, basi tujitahidini sana kuelimishana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasueki namna, sivyo tumo hatiani, Mwokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.